Ndiyo, tajiri yangu, karibu katika nyumba hii hapa nzuri ya kisasa kabisa bosi wangu. Hii nyumba bosi wangu ni nyumba mpya, ni shilingi 180,000 kwa mwezi. Ni nyumba ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja choo ndani, chumba kimoja master, sebule, jiko, pia ina choo public. Mita umeme ya kwako bosi wangu. Maji yapo soon ndo anafuatilia mita yatawekwa maji, ila kwa sasa hivi utatumia maji ya mvua. Kuna tenki lako kwa ajili ya mpangaji. Mpo wawili ndani ya geti. Tunaingia ndani bosi wangu. Hii ni sebule yetu kama unavyoiona, sebule kubwa nzuri na ya kisasa kwa shilingi 180,000. Hii nyumba bosi wangu ipo Kionda Azimio, Azimio Kona hapa. Kutoka kwenye nyumba mpaka stendi dakika 5 kwa miguu. Ukifungua mlango wako wa nyumba, geti kubwa, utaona daladala za Azimio zinashusha watu na zinapakia kwenda mjini. Shilingi 180,000. Hii ni sebule yetu, sehemu ya kunawia mikono hii. Nyumba hii ni nyumba ya kisasa kama unavyoona. Hakuna mambo kutembea na mabakuli bakuli ukiwa kuna wageni. Unafungulia maji yako, unanawa mikono safi, unapata menu. Ni vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master, choo public, jiko kwa shilingi 180,000. Chumba cha kwanza hiki, chumba cha pili hichi. Hebu tuende kwenye chumba chetu master. Tukipe samani chumba master. Hiki ndio chumba chetu master bosi wangu, tunaingia hapa kwa shilingi 180,000 kwa mwezi. Nyumba haina kipengele tajiri yangu, kipengele uje nacho wewe. Hiki ni chumba chetu master, chumba kikubwa na kizuri kama unavyokiona, kina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoyaona bosi. Chumba kikubwa kizuri, tiles safi. 180,000. Tunapokea kodi kuanzia miezi 3 bosi wangu. Na hiki ndo choo chetu master yetu hii hapa bosi. Choo kizuri cha kisasa kama unavyokiona. Bomba la mvua hilo safi. Njoo bosi ulipie nyumba hii, ukichelewa huikuti. Nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, jiko, pia ina choo public. Tajiri yangu, mpo wawili ndani ya geti, hakuna ng'ong'ongo, kila mtu mita yake ya umeme. Maji suni yatawekwa, tunafuatilia mita, tushalipia mita, tunafuatilia je kutufungia tu. Chumba chetu cha pili hichi hapa bosi. Chumba kizuri kikubwa cha kisasa, dirisha mbili, hewa safi kama unavyokiona. Chumba hichi nacho kina tiles gypsum kama unavyokiona, rangi nzuri. Dirisha aluminium, kioo. Kwenye madirisha bosi wetu tushakuwekea pa kuwekea mapazia. Fimbo zipo hapo, ukija na pazia zako tu unaweka pazia zako vizuri. 180,000 kwa mwezi mmoja. Tunapokea kodi kuanzia miezi 3. Nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, jiko, choo public, Azimio Kona hapa. Kutoka stendi mpaka nyumbani dakika 5 kwa miguu. Yeah, choo public kwa ajili ya wageni bosi wangu. Public toilet hapo. Umeme nao upo hapa kwa ajili ya wageni. Tajiri yangu, choo kizuri cha kisasa kama unavyokiona. Nyumba haina kipengele. Kipengele tajiri yangu uje nacho wewe tu. Haya, ngoja tumalizie sehemu yetu ya jiko. Nimekuzungusha kwa vizuri, kwa utaratibu, ili kila sehemu ya nyumba hii bosi uweze kuona vizuri jinsi gani nyumba hii iko na ubora wa hali ya juu, na bei yake ni bei simple kabisa, bei kitonga. Sehemu ya jiko hii hapa, iko sehemu ya kuoshea vyombo. Utapata wapi nyumba kwa shilingi 180,000 yenye vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, jiko, mita umeme ya kwako kwa shilingi 180,000? Tunaongea vitu vingine vya uwazi na ukweli. Jiko kubwa zuri kama unavyoliona, unaosha vyombo vyako hapo, maji yanatoka nje.
Hakuna haja kusumbua watoto. Nani kale kamwake maji? Karibu bosi wangu, lipia nyumba hii nzuri na ya kisasa, ukae sehemu nzuri nawe familia yako, ukienjoy life. Ukitoka kazini umechoka, unafikia nyumbani sehemu nzuri. Hizi ndo ngazi. 2, 3, 4. Tenki la maji hili linakuhusu wewe. Kuna matenki mawili, kila mtu ana tenki lake la maji. Pia hili eneo hili ni kibaraza chako cha mbele. Hiki ni kibaraza chako cha mbele ambacho kinakuhusu wewe bosi wangu, kwa shilingi 180,000. Nyumba haina kipengele, mpo wawili ndani ya geti, kila mtu mita yake ya umeme, kila mtu tenki lake la maji.